Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, kuna uzushi ambao unaendelea kusambaa mitandaoni ukiweza kuonesha kwamba rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu amemwambukiza huyu makamu wa rais wa Amerika au Marekani Kamala Harris uviko 19. Sasa Mama Samia Suluhu akiwa Arusha siku ya jana ameweza kusema kwamba anashangazwa na wanaoandika mitandaoni au kuchora katuni wakidai kwamba yeye ameweza kumwambukiza makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris uviko 19, ambapo amesema kwamba yeye ni mzima na kwamba Kamala Harris alipimwa baada ya yeye Mama Samia Suluhu kuondoka Marekani na hakuwa na uviko 19. Nimeweza kumnukuu rais amezungumza na kusema kwamba nimeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba rais wenu, ambaye akijizungumzia yeye Mama Samia Suluhu, kaenda kuonana na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, na baada ya wiki anaambiwa kwamba yule bibi ana uviko 19. Mimi ni mzima, Mtanzania kaweka kikatuni kati ya mishale, unatoka kwangu unaenda kwa Kamala, kwamba mimi ndio nimempa COVID. Lakini alipimwa baada ya mimi kuondoka, yupo negative. Kaenda ziara, kurudi yupo positive. Ulizeni, mnajiandikia tu, mie nina ngozi ngumu, andikeni. Aliweza kuzungumza Mama Samia Suluhu. Kwa mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, haya ni ambayo yanajiri katika mitandao, na kwamba Mama Samia anasema yeye hahusiki na chochote na maambukizi ya uviko 19 kwa huyu makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Kwa endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.